Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, ujenzi wa reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania umeshika kasi. Kituo cha abiria cha Dar es Salaam Passenger Station kimekamilika kwa asilimia kubwa, na sasa ubandikaji wa vioo pembeni ili kiwe na muonekano wa ghorofa linalopendeza unafanyika. Kutoka katika kituo hicho, barabara za juu kwa juu zitakuwepo na madaraja mazuri ya kupendeza yanayoitwa Cable Stay Bridge kama lilivyo la Kigamboni yatajengwa hasa pale maeneo ya Nkrumah. Madaraja hayo yatafanya eneo hilo kupendeza zaidi kimandhari, lakini zaidi kuzuia msongamano wa vyombo vya usafiri katika eneo lote la mjini. Nje kidogo ya mji ndiko ambako tunategemea treni ishuke chini ya madaraja. Wakati treni za zamani zitaendelea kupita chini ya madaraja hayo, treni mpya za kisasa zitakuwa zikipita juu ya madaraja hayo. Kwa hivyo reli ya zamani inaendelea kupita chini, mpya zinapita juu yake. Kutoka nje kidogo ya mji, kituo cha kwanza ukiondoa cha Dar es Salaam Passenger Station, kituo kikuu hapa ni Pugu Passenger Station. Tunakiacha kituo cha Pugu twende mbele. Nataka nikuonyeshe njia nzima mpaka tunaingia Morogoro mjini. Utaona kuwa sehemu ambazo zimekamilika na sehemu ambazo bado, na hasa sehemu ambazo bado nitakuonyesha ujue wapi bado wapi tayari. Hapo tunaendelea kulikata pori katikati ya Pugu na tukiitafuta Soga. Kunakuwa na sehemu za makaravati, kunakuwa na sehemu za vituo vya kurudufisha umeme kama hapo ATS Works. Kutoka hapo kuna kilomita nyingi ambazo zimeshakamilika, sehemu za underpass za magari kupita chini ili kuzuia mitafaruku ya hapa na pale na ajali zisizokuwa za lazima na msubiriano usiokuwa lazima. Kisha unaendelea kuona reli ikiwa imetandikwa na nguzo zikiwa zimewekwa. Wakati huo ni kukumbusha tu kwamba nguzo hizo zimeshawekwa vikombe, unaweza kuona, na zimeshaanza kusukwa waya za umeme katika nguzo hizo, na kama unavyoweza kuona waya za umeme hizo waya za umeme ziko kwenye nguzo zote, na hizo nguzo ziko katika reli yote kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Pembeni reli yote ina nguzo za umeme na hizo nguzo zina waya za umeme, na kazi ya huo umeme ni kuhakikisha unaipower train, unaipa nguvu train. Na hapa hiki ni kituo cha abiria cha Soga, Soga Passenger Station. Unaweza kuona vituo ni vyenye kupendeza kwa kweli, tusisimuliwe, tunaviona kwa macho. Mainjinia wanaendelea kufanya kazi yao. Kampuni inayoendelea kutekeleza mradi huu ni kampuni ya Yapi Merkezi. Ni kampuni kutoka nchini Uturuki yenye uzoefu wa zaidi ya miaka 53 katika kazi hii au fani ya utengenezaji wa reli na barabara. Kwa hiyo unaweza kuona tumechukua kampuni ya kimataifa inaendelea kutekeleza mradi huu ili kana kwamba angalau kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro mwishoni mwa mwaka huu kianze matumizi. Na hapa tumefika kituo cha abiria cha Pugu, Pugu Passenger Station. Mtazamaji, uendelee kuwa makini tunavyozidi kusonga mbele mpaka tunaenda kuingia Morogoro mjini. Njia nzima nitakuonyesha ili uweze kujua kipi kimekamilika, kipi bado. Hili ni daraja katika mto Ruvu, unaweza kuliona kwa macho yako. Mto Ruvu huu hapo na daraja ni hilo hapo, na eneo lote la mto Ruvu basi limewekwa madaraja. Reli yetu itapita juu kwa juu hata eneo hilo, ili hata maji yakifurika usafiri huu uendelee kufanya kazi bila shida. Nikukumbushe tu, katika kila kituo cha abiria kutakuwa na migahawa, kutakuwa na maduka, kutakuwa na sehemu za kufanya parking, kutakuwa na mabafu na vyoo, kutakuwa na ofisi za wafanyakazi na kota za wafanyakazi na huduma nyingine za msingi. Nikukumbushe pia, reli hii kipande cha Morogoro, Dar es Salaam mpaka Morogoro ina urefu wa kilomita 205. Treni itakuwa inatembea kwa kasi ya mpaka kilomita 160 kwa saa. Umbali huo wa kilomita 205, treni itakuwa inatumia muda usiozidi lisali moja na nusu. Wakati huo sasa tunasafiri kwa masaa 4 mpaka 5. Kwa hiyo hii itakuwa ni mkombozi mkubwa. Wakati mpango mkubwa ni kwamba mradi huu utafika Dodoma, na sasa kipande cha Morogoro mpaka Dodoma Makutupora mkoani Singida imeshavuka na Dodoma kimefikia zaidi ya asilimia 25 ujenzi wake, na kuna sehemu utandikaji wa reli umeshafanyika na maandaki yameshachorongwa, yani barabara za chini ya ardhi maandaki. Huku Dar to Moro sehemu kubwa zaidi reli imeshatandikwa na waya za umeme zimeshasukwa. Ni tunasubiria tu za chombo zije kutoka huko zilikoagizwa zitie maguu hapa nchini Tanzania na kuanza kuisakata reli yetu, mambo yawe matamu, wananchi waanze kupata huduma. Shirika la Reli Tanzania TRC na mkurugenzi wake Masanja Kungu Kadogosa wamejitahidi kwa asilimia kubwa kusimamia mradi huu. Hapa tumeingia katika kituo cha abiria cha Ngerengere, Ngerengere Passenger Station. Tunakiacha, tunazidi kusonga mbele, na hapo tunakitafuta kituo cha mwisho kwa kipande cha kwanza, yani tunakitafuta kituo cha Morogoro Passenger Station. Wakati huo njiani kunakuwa na vituo vya urudufishaji umeme ili treni za umeme ziendelee kufanya kazi katika ubora wake bila kuishiwa nguvu wala nini. Ikumbuke pia treni za diesel zinaweza kutembea katika reli yetu. Kutaletwa jumla ya treni 24, ndio mpango uliopo. 4 zitakuwa za abiria. Treni moja ya abiria itakuwa inaweza kubeba abiria mpaka 1800. Moja ya mizigo itakuwa inaweza kubeba mzigo ambao ingebebwa na malori 500. Kwa unaweza kuona na kupata picha kiasi gani itakuwa msaada katika kupunguza msongamano huko barabarani. Maana wafanyabiashara sasa watakuwa wamepata ahueni ya namna ya kusafirisha mizigo yao, huku abiria wakipata ahueni ya namna ya kusafiri na namna ya kutunza muda wao kusafiri kwa haraka. Mtazamaji, tunaitafuta sasa Morogoro mjini. Wakati huu nikwambie, nitakuletea video nyingine kutoka kwa Beni Mwanantala wa TRC Reli TV ambayo itakwenda kuonyesha kituo cha Dar es Salaam Passenger Station kinavyobandikwa vioo, kije kuwe na show moja tamu, show moja amazing, kiwe na muonekano mtamu kabisa. Hapo tuendelea kuona madaraja, na hiyo ni barabara ya Morogoro Road inayotoka Morogoro kuja Dar es Salaam, na hapo ni pale ambapo njia au reli inapita ikivuka barabara hiyo kwenda ng'ambo ya pili, ili kukawe na kituo cha abiria cha Morogoro Passenger Station. Tizama hapo. Hili tayari ni eneo la manispaa ya Morogoro kama ambavyo unaweza kuona nyumba nyumba zinaanza kuwa nyingi nyingi. Ni eneo la manispaa ya Morogoro.
Na hapa ndipo kinakojengwa kituo cha abiria cha Morogoro, Morogoro Passenger Station. Hicho hapo kimeanza kuamka kwa kasi na spidi yake. Tuambie katika sehemu ya comment, ipongeze serikali, ipongeze kampuni ya Yapi Merkezi inayotekeleza, tupongeze Jenafa TV tunaokuletea mradi. Toa changamoto, ongea chochote kuhusu mradi huu, wewe kama mtu wa Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Tuambie katika comment, lakini wakati ukituambia pia like video na subscribe hapa Jenafa TV.